Nitakwambia kitu kimoja, wakati nasoma physiology and anatomy, pressure inatibika kwa mazoezi na sio njia nyingine yoyote, vidonge na vitu kama hivyo. Wataalamu watakwambia oh, pressure haiwezi kutibika, pressure you can't reverse it, pressure unaweza kuimanage. Lakini hizo dawa za pressure kumeza, unajiwekea kwenye hatari ya kupata ugonjwa wa moyo, stroke na matatizo ya figo. Sawa, na hujasolve tatizo kwa sababu zile dawa zinadanganya your system kwa pressure yako kwenye mashine imeshuka, lakini pressure yako iko pale pale. Chumvi sio sababu ya pressure, ila mafuta ya mbegu, sukari, wanga. Mtu wote anaweza kutembea dakika 30 kila siku, huyu anapona pressure 100%. Yaani uhitaji hata vidonge vya kumeza miaka yako yote, kwa sababu kinachofanya unakuwa na pressure ni mishipa yako, mirija yako ya damu inaiki hivi inakuwa imeanza kujiziba, ni kwa sababu aidha ya mafuta ya mbegu, seli nyekundu kujilimbikiza sana hapa kutokana na ulaji wa sukari mwingi, kwa sababu sukari asili yake inanata, na kazi ya seli nyekundu za damu ni kusafirisha hizo nutrients, oksijeni, sijui kwa na seli nyekundu nazo zinabeba hadi sukari, kiasi kwamba zile sukari ni nzito, haziwezi kubeba. Sasa ndio zinafika zina settle, zina settle, zina zikikwama kwenye mirija ya damu, ndio hapo sasa inaanza kutokea hiyo pressure ambayo tunaita pressure. Sasa kwa unahitaji kutembea kila siku, unahitaji kufanya mazoezi. Usipuuzie kufanya mazoezi. Hakuna dawa itakusaidia kwenye pressure kama ufanye mazoezi. Nisikufiche. There is no shortcut. Unatakiwa utembee kila siku, unatakiwa ulift heavy weight, unatakiwa ulale masaa 7 plus usiku, upumzishe moyo wako. Rudi kaangalia diet yako, angalia unachokula, angalia unachopikia, angalia upo active kwenye mazoezi, upo active kwenye kutembea, unakunywa nini? That's it. Pressure sio ugonjwa unaosababishwa na bakteria wala virus. Pressure ni ugonjwa unaosababishwa na mtindo wa maisha, na hakuna ugonjwa unaosababisha mtindo wa maisha utapona kwa vidonge. You have to wake up, guys.